Nyie vipi?
Kwani nimefikaje hapa?
Kwani tumefikaje hapa?
Nauliza tena hapa nyumbani, hapa kazini kwangu mmefika vipi?
Sisi hatuelewi. Sisi wenyewe tunakumbuka kumbukumbu zetu za mwisho tulilala nyumbani. Lakini ghafla tumeamka sasa hivi tunajikuta hapa baada ya wewe kutuamsha. Labda ndio tuambie sisi tumefikaje hapa.
Yaani ofisi yangu nilifunga mwenyewe na nimefungua mwenyewe. Sikufunga na mtu ndani kwangu. Sasa nauliza tena mmefika vipi hapa? Kumbe nyie ni wanga, si ndio?
Hapana kakaangu. Wala si hata sio wangu. Mimi mwenyewe hata sielewi tumefikaje humu ndani.
Ha, kumbe nyie ndio wanga wenyewe, si ndio? Yaani kila siku mnatafuta mwanga nani? Kumbe ndio nyie na ndio mnaonifelisha mimi mpaka ofisi yangu inashuka. Yaani nilikuwa nauza sana hapa, yaani sasa nikiuza sipati pesa sasa. Kumbe sababu ni nyie, si ndio?
Ndugu yangu, sisi wanga, jaribu kutuelewa basi. Hivi mwanga anaweza kuwa katika muonekano namna hii kweli? Yaani mwanga yuko hivi? Sisi sio wanga, sisi hatujui hapa tumefika vipi, jaribu kutuelewa basi.
Sikiliza nikwambie, sina masiara na nyinyi. Nataka mnieleze hapa nyumbani nimefika vipi hapa ofisini kwangu.
Sisi wenyewe hatuelewi kwamba tumepita hapa. Yaani sisi ndio tunajiuliza swali hilo, tumefikaje hapa? Hatufahamu.
Sasa kama sio wachawi mmeingia vipi hapa ndani? Msiponiambia mimi nitawaibisha. Nitawatia aibu hapa mtaani.
Yaani kwa kweli kakaangu mimi hata sijui tumeingiaje humu ndani. Mimi naona kabisa hata sielewi humu ndani tumeingia ingia vipi. Hata sijui yani.
Kumbe sababu mimi ya kufeli kushuka kiofisi, kumbe sababu ni nyinyi. Eh? Yaani mnawanga mmekuja kuniwangia mimi mnanifelisha. Sasa mimi nawachukueni na wapelekeni mtaani. Na nawatangaza kabisa kwamba nyinyi ndio wanga wenyewe mtaa.
Kidaa mambo. Mambo. Mjumbe bye.
Haya mama, ufike salama eh?
Aya.
Mke wangu za shambani.
Yule ni nani?
Kama unavyojua mimi ni mjumbe, kwa hiyo alikuja hapa alikuwa na shida yake, nilikuwa najaribu kuitatua tu.
Shida gani hizo mume wangu?
Shida za kawaida mke wangu, kama unavyojua tu ana matatizo, kapigana na mumewe, mambo mengi, nilikuwa namsolvia tu kesi yake mke wangu.
Yule dada mimi namjua. Hana mume na hajawahi kuolewa. Ana siku chache tu ametoka mjini kuja hapa. Alafu unaniambia unatatua shida zake. Shida zipi unazotatua na zipi ikiwa wazi?
Nishakueleza mke wangu ni shida. Vitu vingine hatutaki kuviweka hadharani, shida, eh?
Kwa nini unapenda kunizalilisha lakini? Eh? Jua kali kama hivi watu kibao wanapita hapa. Wewe unaingia na mwanamke ndani. Unaniambia niende shambani, unakuja sasa hivi, unakuja sasa hivi. Kimya. Kumbe umekaa ndani una vipengele vyako.
Eh, kelele mwanamke. Niongee mara ngapi unisikie? Si nishakwambia yule alikuja na shida zake, nimemsolvia shida yake ndio alikuwa anatoka anaondoka. Nisemaje unielewe, eh?
Kuna haja gani ya kunifokea? Unanikosea na bado unanifokea.
Na kuelekeza haunisikii, nifanyaje? Ushazoea makelele mwanamke. Eh? Ushazoea makelele, nifanye nini mimi?
Naona tuelewane.
Mke wangu, nakuelekeza unaanza kufanya mambo yako mengine, si ndio?
Mimi nataka kujua huyo mwanamke aliyotoka ndani kwangu ni nani?
Yaani wewe umezoea makelele, kila siku tugombani humu ndani.
Mimi kwa uniambie.
Ndio unachokipenda, si ndio?
Hapana, yaani hapa lazima uniambie mume wangu huyo mwanamke ni nani?
Nakwambia unielewe, eh? Nikwambie mara ngapi unielewe?
Nimekuuliza na nimefanya makosa, mimi sina kuuliza, ni haki yangu kuuliza. Naona mtu anatoka ndani kwangu nakuuliza unanipiga, sasa unanipigia nini?
Shenzi mkubwa wewe. Na kwa taarifa yako, ni mwanamke wangu mimi. Umenisikia?
Unasemaje?
Eh, si una masikio mawili? Ni mwanamke wangu mimi. Kama unavyomuona. Kwanza na minyama nyama fulani hivi. Wewe unamuona mwenyewe alivyo. Wewe umepauka, ueleweki. Eh?
Nini? Wewe. Nini sogea huko mnanitisha? Nini kimekuta?
Madam, umeona ndugu zako? Umeona ndugu zako?
Nimeona lakini sielewi nini jamani, nifumbueni. Mbona mnanifumba Jovini? Yaani sielewi chochote, mnanitisha.
Yaani mimi nafungua ofisi yangu ya mkasu nakuta hapa mlala. Najiuliza wamepitia wapi? Wakati nilifunga mlango wangu jana usiku kwa mkono wangu mwenyewe. Nafungua asubuhi nakuta wamelala. Kama sio wanga ni nani?
Wewe rekebisha maneno yako bwana. Wewe umetukuta simu ile tunawanga. Hivi mwanga gani ambaye anaweza kaanga afa kalala humo humo? Wewe umetukuta sisi tumelala pale umetuamsha. Dada, sisi katuamsha yeye mwenyewe katukuta sisi pale tumelala na hatujui chochote.
Tena wewe koma wewe. Yaani usinifanye mimi sina akili. Nimefunga ofisi yangu. Nimekuja kufungua nimewakuta wewe na mtu wako. Alafu nasema kwamba mpita sio wangu. Kumbe wakina nani? Madam, kama siku nyingine hao ndugu zako nitakuta tena ofisini kwangu, mimi sitokufikishia. Leo nimewaleta salama kwa sababu tu nakufahamu. Si umenielewa? Yaani bila hivyo mimi ningemalizana naye huku huku.
Yaani mmeenda kulala kwenye Jovini, funguka hapa, nataka kusikia vizuri. Umekuta hapa amelala?
Ofisi nilifunga jana usiku kwa mikono yangu bila mtu. Asubuhi nafungua nakuta hawa watu wawili wamelala. Najiuliza wamepitia wapi? Wakati nilifunga mlango wangu jana usiku kwa mkono wangu mwenyewe.
Sisi sio wanga. Uelewi basi njia nzima tumeenda kufunga tunamwambia tuelewe.
Wewe unajua wewe kishawishi wewe. Wewe kishawishi ukuta unamshawishi sana mapenzi mdogo wangu. Ili mradi tu aingie kwenye dimbwi lako la mahaba muweze kufanya mambo yenu vizuri. Juzi pale shemeji yenu, wewe hapo shemeji yako alisema mmemkumbatia sana, mlikuwa kwenye mapenzi. Mimi nimesikia tu. Lakini leo ndo ninashuhudia kwamba nyinyi kweli mna mahusiano. Ina maana nyinyi nataka kuniambia mmemaliza kufanya ushenzi wenu humu ndani, ina maana mmetumia kila chumba. Kwa hiyo mkaona sasa mbadilishe ladha sasa, mnaenda kwenye vichochoro, mnaenda kwenye mapoli, mwisho wa siku leo Mungu si asumani mmekamatwa kwenye store ya mtu. Mna shida gani? Eh?
Kwa kweli mwenyewe sijifahamu chochote. Mimi mwenyewe sijui tumeingiaje huko ndani. Sasa wewe kwenye hilo sio mwenyewe anasema alifunga tumeingiaje?
Dada, humo ndani kuna vyumba vingi sana. Ana chumba chake, mimi na chumba changu. Yaani hayo mambo yetu tunaweza tukafanya kwenye vyumba vyetu. Lakini sisi wenyewe hatuelewi. Tumejikuta tumelala kule kwenye store na tulikuwa tumelala humo ndani.
Yaani wewe. Sasa labda chumbani mmeona hapatoshi. Kwenye store ya watu mmefuata nini? Mmefuata nini na mmeingiaje kwenye store ya watu? Sasa kama sio wachawi, nyinyi mmefuata nini kwenye store ya watu?
Yaani maswali ambayo mnajiuliza nyinyi na sisi tunajiuliza hayo hayo.
Sasa mmeingia vipi mnaenda kwangu kama nyinyi sio wanga? Eh? Kwenda ndio maana mimi pesa sipati. Eh, naingia hasara kwa sababu kumbe niko na watu kibao. Nikifunga mlango mnaingizana. Ndio michezo yenu ya mliozoea manake. Sasa nawaambieni, simama. Endapo tena hao ndugu zako watarudia, mimi sitawafikisha. Nitamalizana nao kule kule.
Aibu gani jamani, tunatia na aibu gani jamani, mnanidhalilisha mwenzenu, kwa nini mnanifanyia hivyo? Ah. Jovini, nenda. Mimi nitamalizana nao. Samahani sana, nisamehe mimi.
Sasa mimi naondoka. Ongea na ndugu zako.
Sawa. Nyinyi watoto. Yaani mlitibwa si muondoke, hapa nikae peke yangu na mume wangu sijali sijui. Kwa nini mnanidhalilisha? Wewe hivyo unanidhalilisha unajua?
Sisi dada, sisi kwenye store nafahamu. Sisi tumelala ndani na ndio mwisho kufunga milango. Na tulikuwa humo ndani. Sisi hatuelewi. Yaani tumejikuta tu ghafla tumelala pale. Na yeye ndo kaja asubuhi kaanza kutuamsha sisi. Hakuna ambacho mimi nakielewa.
Kimekuvutia nini? Wewe kelele bwana. Kimekuvutia nini hapa? Amekuvutia nini huyu mpaka unampeleka kwenye majumba ya mkaa nenda mnafuma huko? Eh?
Nisikilize basi.
Nikusikilize. Wewe unanidhalilisha mimi jamani. Toka! Toka hapa. Hii fedha kubwa hii. Yaani ndugu zangu mimi napita barabarani. Oh. Wanakuishi. Hata siwezi kusimulia mume wangu akija sijui atajua. Sijui ataambiwa huko mtaani, yaani Mungu wangu yeye siri. Mkaoge! Nendeni mkaoge kwa nyinyi.
Chigara. Chigara. Usiogope. Ya kawaida. Simama.
Karibu sana baba.
Asante, habari za hapa?
Salama, shikamoo. Baba, pole kwa usumbufu. Najua juzi ulipata dharura, lakini nashukuru sana umeitikia wito wangu kwa kunijali baba. Nashukuru. Lakini hali iliyokuwa juzi ni hiyo hiyo. Kama unavyoona, binti kiburi, ananitazama jicho baya sana, anisemeshi, na kama unavyoona mwenyewe hapo hajakusalimia. Maana inaweza akasema nadanganya, lakini wewe mwenyewe unaona. Sidhani kama umeipata shikamoo. Kusema kweli baba, simtaki.
Katika hilo mimi sina la kupinga kutokana na tabia za binti ninavyozisikia kutoka kwako na nyinyi ndio wenye nyumba mnakaa naye hapa. Nimezunguka mara kwa mara na kuchukua mabinti huko vijijini kuja kufanya kazi. Sijawahi kupata malalamiko yoyote ya binti.
Kwani baba mimi nimefanyaje? Mbona mama kila anachoniagiza mimi nafanya? Usafi nafanya kwa wakati, kila kitu nafanya na mheshimu. Hakuna shida yoyote.
Kimya, unanichanganyia habari ya biashara na michezo.
Hebu kwanza nikae vizuri. Hivi wewe binti, mimi mwendawazimu kuitisha kikao? Binti, mimi nakuchukia. Tunashare nini labda mimi na wewe? Mpaka tuishi katika nyumba kama majogoo, majogoo wawili yanayowika, yanatambiana. Eh? Tunashare kitu gani? Au umenizidi nini mpaka nikuchukie? Nimtoe huko babangu aje asumbuke hapa. Baba, Simtaki babangu, sitaki.
No.
Yaani bora hizi kazi nizifanye mwenyewe, nimechoka. Anafika mbali sana huyu binti. Wewe baba, kuna vitu vingine vya aibu, sitaki kuongea hapa. Acha nivimalize mwenyewe ndani, lakini aondoke.
Kutokana na tabia zako umenidhalilisha sana. Nimekuwa ninaleta watu kutoka sehemu mbalimbali. Mabinti wanafanya kazi za watu vizuri. Umekuwa na mambo mengi sana. Yaani unanichanganyia habari ya biashara na michezo. Umekuwa ueleweki kabisa. Unataka kunipasulia familia yangu. Kwingine kote kwa nimepitisha watu, sijawahi kupata malalamiko kama haya. Unawadharau watu ambao wanakupatia mshahara na kila kitu. Leo hii watu wanatoka vijijini kuja mjini. Wewe unataka kutoka mjini kurudi kijijini. Hii hali sijapendezwa nayo. Sijapendezwa nayo kabisa hii hali. Huu ni mpasuko mkubwa unataka kuleta ndani ya familia yangu. Mwisho wa siku utaweka hata sumu. Siafiki hii hali. Kutokana na wenye nyumba wanavyosema, utarudi moja kwa moja kijijini. Timami, mkwe wangu. Mbona binti watu anaonekana ni mzuri tu? Ana tabia nzuri, ana nidhamu. Yuko vizuri tu na kazi zake anazifanya kwa ufasaha. Hawezi kwenda kijijini kutokana na hii hali. Binti mtiifu kabisa mjukuu wangu.
Baba, mbona sielewi?
Huyu hana tatizo lolote yule. Hebu binti nenda jikoni katuandalie chakula.
Baba, unasema kinywaji gani?
Asante sana.
Baba. Baba, mbona sielewi?
Hata mimi sielewi kwa kweli. Mimi naona maisha mengine yaendelee.
Nyakisola. Nyakisola.
Vipi?
Kwa hiyo umeona utoke unakotoka huko uende ukamwachie mume wangu maradhi. Eh? Nyinyi wadada mjini mna shida gani?
Dada kwanza samahani. Wewe mdau nikusalimia ukakataa. Uliniitikia? Hukuitikia. Na una uhakika gani kama mume wako mimi natoka naye? Eh? Una uhakika gani?
Wewe unaongea na nani? Hujaona wanaume wote hapa kijijini mpaka utembee na mume wangu?
Una uhakika gani kama mimi natoka na mume wako?
Uhakika gani?
Eh?
Na kuona unatoka ndani ya nyumba yangu na mume wangu, alafu unaniambia na uhakika gani?
Uthibitisho kwa?
Wewe unanijua mimi vizuri.
Utanifanya nini?
Eti eh? Nitakufanya nini?
Utanifanya nini?
Nyakisola, Mimi sitaki maneno maneno na wewe. Hunijui vizuri.
Hata kama mimi sio type yako. Ukiniangalia tu yani, tunaendana? Tunafanana? Eh?
Mimi siwezi kulingana na wapumbavu.
Eh. Kwa mimi mpumbavu.
Unajua una akili wewe?
Huyo mpumbavu ndio mume wako amempenda. Tena kazama aswa. Yaani amezama amezama tena. Upo?
Sawa. Sasa nisikize kwa makini. Ule mzigo unaona pale nyumbani nakuachia.
Unaniachia?
Unafurahi? Inachekesha eh?
Sana.
Bado nina vingi vya kukuchekesha.
Utanifanya nini?
Eti.